Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Mungu ametupa neema tuzidi kujifunza, na neema ambayo tumepewa leo, tuna topic inasema hivi kwamba haya mambo 13 lazima tujitahidi kuyavaa kila siku ya Mungu ili tuweze kumpendeza Mungu na kuweza kuona utukufu wake na kutembea na Roho Mtakatifu ambaye ndo tumepewa muhuri, rafiki, msaada pekee ambaye anaweza kutuongoza na kutuonesha upendo wa Kristo na upendo wa Baba kwenye maisha yetu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba mwenyewe anayeketi kwenye kiti cha enzi, lakini pia ndo Roho wa Kristo aliye mwanaye wa pekee anayeishi ndani yetu kupitia Roho wake, na tunaishi ndani yake kupitia mwili wake au jina lake. Sasa haya mambo ni ya msingi. Soma kitabu cha Wakolosai 3 kuanzia mstari wa 12 mpaka 17. Nataka nisome alafu tujifunze juu ya jambo hili. Maandiko yanasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama kwa Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo nanyi sameheni. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndivyo au ndicho kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu Kristo, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Sasa nataka tuangalie ni mambo gani hasa ambayo yanampendeza Bwana Yesu Kristo, yanampendeza Roho Mtakatifu, yanampendeza Baba, ili uyafanye na uyaishi kila siku. Alafu mimi nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Ina maana utatembea na nguvu ya Mungu na utaona ishara za Roho Mtakatifu kwenye mwili wako na kwenye maisha yako, na utaweza kushinda na zaidi ya kushinda. Cha kwanza, moyo wa rehema, yani huo ni mwepesi wa kusamehe. Kusoma Mathayo sura ya 6:14-15, akamwambia tukiwasamehe wao makosa yao, na sisi Baba ndipo atatusamehe. Tusiposamehe Baba hatutusamehe. Lakini soma Marko 11 mstari wa 23, amini wa 25 mpaka 26, nakwambia samehe ili usamehewe, usiposamehe hutosamehewa. Lakini cha pili, utu wema. Soma kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari kuanzia ule wa 22 na 23. Utu wema ina maana ni tunda pia la Roho Mtakatifu. Cha tatu ni unyenyekevu. Yesu Kristo anakwambia kwamba yeye ni mnyenyekevu wa moyo na mtii. Kwa hiyo tujivike yeye, maana nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi, nasi tutapata raha. Kwa hiyo tumkimbie, tupeleke fadhaa zetu, maumivu yetu, madhaifu yetu, tumpelekee yeye, maana yeye amekufa kwa ajili yetu. Soma kile kitabu cha Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5. Lakini kitu cha nne ni upole. Tembea kwa upole kama tunda la Roho Mtakatifu. Lakini tano, uvumilivu kama tunda la Roho Mtakatifu. Sio ni mtu wa mwepesi kukata tamaa. Ni kweli unapitia majaribu, vita, vikwazo, vizuizi, umeomba lakini unaona hujapata kile unachokihitaji. Huenda kuna kitu unahitaji, unaona mambo hayafai. Sasa umekata tamaa, umeiacha imani. Wengine walikuwa wanataka ndoa, walipokosa wachumba wameacha imani. Wengine walikuwa wanataka kitu fulani, wamepitia majaribu, walipoona mambo yamekuwa mengi, wanakimbia kwa waganga, wameacha imani. Haya yote ukiwa unayafanya kwa kuacha imani au kumwacha Mungu aliye Bwana wa utukufu kupitia mwanae wa pekee Yesu Kristo, ina maana unajitenga na baraka na unatengeneza laana mwenyewe, na mwisho wa mwisho, siku ya mwisho hautohurumiwa kwa lolote. Mungu si mwanadamu hata ajute. Ukimwacha naye anakuacha. Maandiko yanasema, nawapenda wanipendao mimi, wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa unaweza kuwa unamtafuta unahisi umeongeza bidii, lakini unamtafuta nje ya maarifa. Wengi wanajifanya wanamtafuta Mungu lakini hawana muda na neno lake. Kwa hiyo wakiona hawajibiwi ni kwa sababu neno lake halikai ndani yako. Lazima uongeze kasi ya kusoma neno lake ili uzidi kujitakasa, lakini pia kulitendea kazi lile neno.
Sasa wengi tunahitaji Mungu atupe, lakini hatutaki kutoa maisha yetu kwa ajili ya kutimiza lile neno lake. Hapo ndipo mabaya yanapokuja. Wengi tunalaumu Mungu, wengi tunakimbilia watu, kubebeshwa mafuta, kubebeshwa maji. Ni kweli hayo mambo yanaweza kuwa kiroho, lakini ufunuo hauwezi kuwa ni kitu cha ibada cha kila siku. Ufunuo Yesu Kristo aliokuwa nao ulikuwa unabadilika badilika. Muda mwingine wengine anawapaka matope, wengine anachukua hiki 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 hiki. Hayo ni mafunuo na namna Roho Mtakatifu anavyofanya kazi. Kwa hiyo cha sita, tuwe tayari kuchukuliana na kusameheana. Kama mtu amekukosea na kuna sababu ya kumlaumu mwenzako, hamna haja, kwa sababu kama Yesu amekusamehe dhambi za asili na amekusamehe dhambi hii ambayo umefanya we mwenyewe kwa mikono yako, kwa nini usisamehe na wengine? Kumbuka leo yule unayemhukumu labda unahisi ni mchawi amekuloga, mwingine labda amekudhulumu, mwingine labda amekuonea, mwingine labda amekutukana, mwingine amekusengenya. Lakini jiulize, umetenda dhambi ngapi? Unamhukumu huyu kwa dhambi moja aliyokutendea, lakini wewe kwenye kapu lako na furushi lako una dhambi kama 20 hata 30 umezitenda. Umezini, umeiba, umesema uongo, umefanya hivi, umelaumu, umehukumu. Sasa Mungu linapokuja swala la kuhukumu, ndio maana wengi tunaweza tuwe na adui anayetufuatia kutuua. Tunapomchukia, tusimsamehe, tukamhukumu, unakuta mabaya yanazidi kutukuta na yule mtu anapata nguvu juu yetu. Lakini adui tunapomsamehe tukamwachilia, ina maana tunamshusha nguvu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakuwa na nguvu ndani yetu, kwa hiyo adui anashuka nguvu. Lakini tusiposamehe, ina maana tunakosa nguvu ya Mungu, kwa hiyo adui anapata nguvu kwa sababu umemhukumu. Mtu yeyote anayehukumu mtu, yule aliyehukumiwa, yule ndiye anapata nguvu. Kwa sababu apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda kwenye mauti, yani ukipanda kwenye uharibifu unavuna mauti. Ukipanda kwenye chuki, kutosamehe, kinyongo, kisasi, mawazo mabaya, kuhukumu wengine, na wewe hapo ndipo unajihukumu. Yani kile unachokipanda ndicho kitakuhukumu wewe mwenyewe. Lakini kitu cha saba, lazima ujivike upendo. Ukisoma kitabu cha Mathayo 22:37 anakuambia kuna amri kuu mbili ambazo asilimia kubwa zinabeba Torati nzima na manabii hata na Injili. Sheria hizo ni kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, roho yako yote na nafsi yako yote na akili yako yote. Lakini kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Na kumpenda jirani ndo humo humo kuna na upendano wa ndugu. Lakini kwenye kumpenda jirani haijalishi ni adui, haijalishi si adui. Waombe wanaokuudhi, wabariki wanaokulani, wapende wanaokuchukia, samehe waliokosea, achilia. Usibebe kinyongo wala usimhukumu mwanadamu yoyote. Kisasi ni cha Bwana. Adui akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe maji ya kunywa. Kufanya hivyo ni kumkokea makaa ya moto kwenye kichwa chake. Fuatilia neno la Mungu linatoa kitabu cha Warumi sura ile ya 12 mstari wa 18 mpaka 19 na 20. Pointi namba 8. Uwe tayari kuruhusu amani ya Kristo iamue moyoni mwako. Kuna vitu leo unataka kufanya maamuzi, lakini hujui je, haya maamuzi unayoenda kuchukua ni sahihi au si sahihi? Sasa kile ambacho unakuta kuna amani ya Kristo ndani yako, hicho kinaongozwa na Roho Mtakatifu. Kile ambacho hata kama ni kizuri, lakini hakuna amani ya Kristo ndani yako, hicho kitu bora ukiache, kwa sababu kitakuletea majanga na utaweza kupata hasara au matatizo au kujitenga na Mungu. Lakini 9, lazima uwe ni mtu wa shukrani. Maandiko yanasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Lakini pia neno lingine linasema kwamba tusijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila tendo katika kuomba, kusifu na kumshukuru Mungu. Lakini 10, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako katika hekima yote. Tafuta hekima ya Kristo. Na hekima inapatikana wapi? Kwa kumcha Mungu. Maarifa yanapatikana kwa kumcha. Maandiko yanasemaje kwenye Mithali? Maandiko yanasema hivi kwamba kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kwa sababu tunapomcha Mungu, tukasoma neno lake, tukaliamini, tunatengeneza hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu yote imestirika katika kumjua Kristo, Kujua Roho wake, Roho Mtakatifu, na kujua Baba yake, Baba wa mbinguni. Hiyo ndo hekima ya Mungu. Lakini hekima ya dunia inayopinga hiyo hekima ni upumbavu mbele za Mungu na haitoweza kumwokoa mwanadamu. Kwa hiyo hatutaokolewa kwa sababu ya hekima ya binadamu ya kwanza kureason, Mungu inakuwaje, Yesu inakuwaje, sio alizaliwaje, Mungu anazaaje. Hayo yote ni mambo na ni mafundisho ambayo yatakupoteza ukiyazingatia. Ni mafundisho ambayo ni ya mpinga Kristo, ambayo mwisho wa mwisho yatakupeleka jehanamu ya moto. Lakini 11, lazima tufundishane na kuonyana kwa zaburi, tenzi na nyimbo. Kuna wengine leo ni waimbaji, wana nyingine ni kanisani, wengine ni tenzi za rohoni. Tenzi za rohoni bahati nzuri zinafundisha, zinaelekeza, lakini pia na zaburi nyingi zimeonya. Kwa hiyo tunaweza kufundishana na kuonyana pia kwa kutumia maandiko matakatifu. Lakini 12, lazima tumwimbie Mungu kwa neema mioyoni mwetu. Tuwe tayari kumwabudu Mungu katika mioyo yetu. Mioyo yetu muda mwingine kutamka nini, unawaza nini ndani, unafikiri nini, unanena nini ndani yako, au unatenda matendo gani ya mwili wako, na unawaza mawazo gani ya moyo wako. Hayo yote ni mambo ambayo yataweza kukujenga au kukuhukumu. Kwa tunawaza moyoni, kwa sababu Roho Mtakatifu anatakiwa tuongoze ila tutakase, na maneno yatakayotoka yawe na munyu. Ina maana macho ya moyo wetu yatiwe nuru, ina maana fikra na mawazo ya mioyo yetu yatiwe nuru. Lakini matendo yetu, ina maana miili yetu iwe katika utakatifu wote na kufanya matendo matakatifu. Hapo ndipo tutatembea katika neema ya Mungu na ya Kristo wake. Lakini 13, kila tufanyalo kwa neno au kwa tendo lazima tulifanye katika Kristo Yesu Bwana wetu, tukimshukuru Mungu Baba yetu kwa ajili yake. Kumbuka, bila Yesu Kristo mwanadamu ni mwenye dhambi bado. Bila Yesu Kristo mwanadamu hana lolote. Kwa hiyo fanya lolote kwa jina la Bwana. Ukitaka kula, sema nakula hichi chakula kwa jina la Bwana, ili ukae ndani ya Bwana na Bwana akae ndani yako. Hicho kitu kinatakasika. Kwa jina la Yesu, Roho wa Yesu, neno la Yesu Kristo linatakasa vitu vyetu. Ndo damu yenyewe, kwa sababu damu ni uhai na uhai ni roho. Kwa hiyo roho ni Roho Mtakatifu. Ndio maana ukifuatilia kitabu kile cha Ufunuo 19 mstari wa 13, na anasema amechovya mavazi yake katika damu, naye anajulikana ni neno la Mungu. Sasa utajiuliza, kwa nini mavazi yachovye kwenye damu alafu yawe meupe? Sasa damu anayoizungumzia sio damu ya kimwili unayoijua, maana damu na nyama havitorithi ufalme. Damu anayoizungumzia ni damu ya rohoni, ambalo ni neno la Mungu, ambalo ni uhai, na uhai na uzima upo katika roho. Maandiko yanasema mwili haufai kitu, roho ndiyo itiayo uzima. Kwa hiyo roho ina maana ni neno. Ukiona mbinguni lipo ni neno la Mungu, lilipokuja kukaa duniani likavaa mwili akaja kama jina Yesu Kristo. Ndio maana wewe ukiwa hapo kama haujulikani jina, hakuna atakayejua. Akisema mtu fulani amepita hapa, watauliza ni nani? Kwa jina ndo linalokutambulisha. Kwa jina la Yesu ndo lilibeba neno lile likaja kwetu, ndo mwili sasa. Lakini roho yule yule ambaye ni neno, ambaye ni roho, ni maneno, ni roho. Ukisoma kitabu cha Yohana 6:63, maandiko yanasema maneno yangu ni roho tena ni uzima. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya 4 mstari wa 23 24, anakuambia amwabuduo Mungu yafaa wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Ina maana katika neno, katika roho na kweli. Hapo nahisi umeelewa jambo ambalo litaweza pia kukusaidia. Mimi sina la ziada. Yote kwa yote, mshukuru Mungu kwa sababu ametupa mwana wa pekee akamtoa kwa ajili ya ukombozi wa dhambi zetu. Sisi ambao tulikuwa na asili ya dunia, asili ya uharibifu, asili ya utu unaoharibika, asili ya dhambi, asili ya dhambi za asili na dhambi zetu ambazo tumetenda wenyewe, lakini kwa damu yake akakubali kutuosha kwa kutumia damu ya mwanae wa pekee, Akamtoa kama dhabihu. Je, kama amemtoa mtoto wake kama dhabihu, je, atashindwaje kutukirimia na kutupa yale yote ya mbinguni tunapomwamini Bwana na kumgeukia na kuacha uovu na kuacha matendo machafu ya mwili yanayomsulubisha Yesu Kristo mara ya pili. Kwa hiyo kuwa huru katika Kristo sio kwamba uko huru katika kutenda dhambi na mwili wako, bali aliye huru katika Kristo ina maana anajilinda, hatendi dhambi na yule mwovu hawezi akamgusa. Soma Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Na atendaye dhambi ni wa Ibilisi, lakini nafsi isiyotenda dhambi ndiyo itakayookolewa. Soma Zekaria, Ezekieli sura ile ya 18 mstari wa 20. Nawapenda in Jesus name. Shalom.